Jamii yetu sijui imepatiwa nini na Ruto. Ni vitambi tu, wana hata pesa. Mimi nataka kusema hivi. Kuna mada nilikuwa nimeleta kwa floor, lakini mada sijaona mtu akiongelea. Nimeuliza mzuri. Mimi ndo niliileta. Nimeuliza mzuri. Nasikia watu wengi wakisema William Samoei Ruto 10 bila break. Tujakataa watu wanasema William Samoei Ruto 10 bila break. Na wenye wanasema ni jamii yetu ya Wajaluo. Wengi sana wanasema hivyo William Samoei Ruto 10 bila break. Nataka niulize swali. William Samoei Ruto akimaliza hiyo 10 yake bila break, ni nani atawachiwa hii kiti? Kwa sababu ukiangalia wenye wanamsupport, Mzee Raila Amolo Odinga amechoka. Hawezi achia Raila. Raila huyu mwenye mnaona saa hii
Hiyo na kujibu. Good.
2020, 2027 hii Raila kuna na nguvu ya campaign, maybe anaweza simama kwa gari ya campaign, lakini nataka tujiulize 2032 Raila anaweza simama kwa gari? Na mimi wacha niwaambie ukweli, Wajaluo mtasupport William Samoei Ruto, sijakataa. Ampate mmefanya kazi bure. Ruto atapeleka hii kiti mahali pengine tena. Nyinyi mtakuwa kila siku mna support watu na mpati kitu. Kazi yenyu mtakuwa mnafuatafuata tu mtu.
Mbadi si yako.
Mbadi ni wa kwetu, Mbadi hakuna kile anaweza bwana.
Mbadi anafanya nini?
Mbadi ni wa kwetu, anatoka kwetu, ni Msuba kama mimi.
Niko na jibu, niko na jibu.
Mbadi hawezi.
Thank you.
Niko na jibu.
Wacha nikuambie kwa Luo Nyanza. Raila akiretire, wachana na mambo ya siasa. Wajaluo wanaenda kulelewa na watu, kama venye Waluo walilelewa na mtoto wa, na baba wa kambo. Wajaluo wana mtu. Kwa sababu wale viongozi wote naona Luo Nyanza wote ni masangwenya. Ukiangalia mtu kama huyo MP mwenye tuko naye hapa Lower Savannah. Ule naye ni mtu mwenye kumikipinga akupeleke jela ama kuue. Hiyo ndio kazi yake. Tukiangalia kina Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi hawezi address mtu, hawezi address umati ya watu.
Lower Savannah ama Embakasi East?
Wapi?
Embakasi East.
Maybe tuangalie mtu kama Kidero na anaweza ongea. Lakini Kidero mtu mwerevu hawezi takikana kwa sababu Luo Nyanza ukikuwa mtu mwerevu sana utakikani. Wanataka mtu mwenye anaabudu Raila Amolo Odinga. Mimi kitu najua 2032 maybe hii kijito watapelekea watu wa Western. Kwa sababu ukiangalia sana sana
Mbona huwezi kuongea Babu Owino? Mbona mwezi wa Babu Owino?
watu wa Western, siwezi support Babu Owino.
Why you are not supporting Babu Owino kwani?
Mimi siwezi support Gun.
Hapana.
I not support the Gun.
Acha tumalize, acha tumalize bana.
Babu Owino, wewe supporting Babu Owino.
Mimi siwezi support Babu Owino bwana, hata niue, siwezi support Babu Owino.
Ah, mago clip mari weri gi jamani.
Mimi nataka kusema hivi.
Nero.
Nataka kusema hivi.
Yes sir.
Wajaluo tunafaa tufungue macho. Kwa sababu sisi tunaendelea hivi. Sisi kama jamii ya Wajaluo tutabaki
Babu Owino ametengeneza na
Ah, sawa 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 sawa.
kama Waluya. Na Waluya wetu, mimi mama yangu anatoka Western.
Unajua hii ni area ya mtu, tukipiga kelele hapa tunateleza.
Waluya wetu, wajomba wangu wamefuata jamii ya Wajaluo sana.
Babu Owino bwana mbunge yangu Babu Owino.
Na hakuna kitu wamebenefit nayo. Ukipata kampuni ya Mumias ilianguka kwa sababu ya kufuata kabila nyingine. Saa hii mtu anatetea Waluya amekuja bado anapata Mluya anapinga. George Natembeya anajaribu kuweka watu pamoja, wataki. Bado wanapinga. Unapata Mluya anapinga Mluya mwenzake. Unapata Mluya yeye amekubali kusupport mtu mwenye hawezi msaidia. Mimi nataka niambie manko zangu, ni wakati yenyu pia mrudi kwa nyumba yenu.
Ni ukweli.
Ukiangalia jamii ya Wajaluo, Raila akikohoa wanafuata Raila.
Inaniuma.
Ukifuata Wakikuyu wanafuata watu wao.
Maliza haraka.
Kidero cha Suba.
Mimi nataka niulize Wajaluo, sisi Raila akienda tutafuata nani?
Ehe.
Hiyo ndio kitu nataka niulize, tutafuata nani? Hatuna mtu mwenye tunaweza fuata.
Hiyo swali niko na jibu.
Nikiingilia kwa siasa ya Nairobi ya juzi yenye imefanyika hapa, mimi nataka niambie governor wa Nairobi Sakaja, wewe ni kijana mdogo sana na wewe hujaona makubwa hapa na Kenya. Wacha kutumiwa vibaya. Unajua Sakaja ameona hajafanya kazi. Sakaja saa hii watu wakienda maandamano, anaenda anachukua wale vijana wake wenye wanavaa zile overall za Green Army, wanaenda kupiga watoto wenye wameenda kuandamana.
Na mic. Alikuwa na
Kuna saa nyingine watu wa Sakaja wanavaa sijui inaitwanga dish and what?
Dishi na county.
Kama Eat and county ama inaitwa eat and what?
Dishi na county.
Dishi and county. Wamevaa, wanapiga watoto wadogo. Mtu mwenye anaandamana na simu na kitambaa na maji, unaenda kumpiga. Na kuna mjaluo wote mwingine anatumiwa vibaya, anapatiwa pesa na Sakaja aenda pige watoto wadogo.
You are right.
Yeye mwenyewe alijaribu kupatiwa tiketi ya ODM, hajai kuwa hata MCA, hata youth leader hajai kuwa. Nataka nikuambie Raila Odinga kiisha, Wajaluo wengi mtakufa, mtanyongwa. Mwache kutumiwa vibaya. Mwache kutumiwa kama suruali ya malama condom. Ukishatumia condom unatoa, unatupa. Mwache kutumiwa vibaya. Mimi nataka nikuambie Sakaja, 2027 hiyo ofisi fanya kazi saa hii, nunua goons, ufanye venye unataka.
Babu Owino anaingia gavana. Babu Owino anaingia gavana.
Bomoa, bomoa hizo vitu zenye zilitengenezwa. Ani Sakaja anatuma vijana wako wabomoe hizi vitu. Hizo vitu watupi, wanakuja wanaenda wanazichomelea, tena wanarudisha. Sakaja bado anapatiwa pesa na danganya government, alitengeneza vitu zingine. Sakaja mwenyewe anasema ati CCTV zimeonyesha watu wakibomoa vitu, lakini wakati Ojwang alikuwa anauliwa, CCTV haifanyi. CCTV iko na errors. CCTV iko na uchafu. Lakini wenye wanabomoa vitu inaonekana, lakini wakiua mtu CCTV haionyeshi. Mimi nataka niwaambie Sakaja 2027, toka kwa hiyo ofisi, uachie Tim Wanyonyi akalie hiyo kiti. Na Tim Wanyonyi pia toka nje. Huyu jamaa ung'ang'ane naye, huyu jamaa najua alipatiwa kitu kama sympathy. Kwa sababu alikuwa amempatia kiwete. Walikuwa wamepatia mtu mwenye mguu imevunjika. Unajua yule mtu wa kina Raila walituletea na Uhuru Kenyatta alikuwa amevunjika mguu. Ni mtu mwenye hajulikani. Ndio kwa sababu alishinda.
Igathe.
Rigathi alishinda. Na mimi nataka nikuambie Tim Wanyonyi popote huko. Mimi kama Kidero Jasuba nakwambianga kila siku. Mimi sikupendi kwa sababu ya pesa. Mimi nakupenda vitu za unafanya ground. Juzi Tim Wanyonyi ameenda jela akagawa mattress na kitanda. Haya kutangazia watu. Lakini mtu mmoja akapatia kwa watu 30,000 hapa. Kila Kenya mzima inajua amepatia 30,000. Tim Wanyonyi pale popote kichomeka, Tim Wanyonyi anaenda kufanya hapo kusaidia watu. Lakini atangazi. Mimi nataka kusema hivi. 2027 tutachagua viongozi wenye wanatetea vijana, viongozi wenye wanajua maslahi ya wananchi. Hatutachagua viongozi wenye wanasaidia tumbo zao.
Summarize. Summarize.
Mimi nataka niambie huyu mjamaa anaitwa Omari. Mimi nataka nikuambie Omari ni ndio mtu mwingine sangwenye mwenye sijaiona. Yeye kesi zake zote anakuanga na deal na goons. Mimi nataka nikuambie Omari, popote huko, wewe hata hiyo kazi unafaa uachane nayo, hakuna kitu unafanya. Tunataka kuona wewe nini utafanya. Nataka niambie huyu jamaa mwenye alifanya Ojwang akakufa, hata ange resign. Huyu jamaa mimi ningekuwa kama president, huyu jamaa tukumleta hapa Jacaranda, apigwe mawe, akufe, pia saulike. Kwa sababu penye baba Ojwang aliweka mimba bibi yake, ndio venye pia mama yake pia aliweka ule jamaa, aliweka mama yake mimba, akashika mimba. Venye mama yake alisikia uchungu, ndio venye mama Ojwang pia alisikia uchungu. Hata yeye angekuja auliwe. Mimi walai ningekuwa president babangu amke. Walai watu kama wao. Na natangaza na nakuja kunyongwa soko watu wote wakiona. Ndio mtu mwingine siku moja asiwahi fanyie mtoto wa mtu kitendo kama hiyo. Na mimi nataka niambie viongozi yenye nyinyi mnanunua watu waue watu, mkifikiria nyinyi one day one time mtakufa. Viongozi wenye wanatumia watoto wa watu vibaya wanakufa kwa sababu ya ajili yenu, mkalie kwa hizi viti, one day one time mtakufa. Na watoto wenye wanakufa kwa ajili yenu mtapatana nao hapo mbinguni na mtakimbiza mkirudi jehanamu, kwa sababu watu wengi wanalia machozi, watu wanakufa kwa sababu yenu. Mimi nataka niwaambie 2027. 2027 sisi kama opposition tuko ready. Najua Ruto ataiba kura, lakini mkiiba tunaiba. Mkitangaza tunatangaza. Mkiapisha tunaapisha. Sasa tunataka kuona William Samoei Ruto kama Kenya ni kubwa kushinda William Samoei Ruto na hao wengine. Mimi kitu najua, kama unajua unateseka, urudi kwa tu, kama unajua wewe unateseka, 2027 usitokeleze. Na kama unasikia mzuri, 2027 ndio wakati tunataka tumalizane na makateli wote warudi nyumbani.
William Samoei Ruto ametuzoea na watu wake. Tunataka tusafirishe William Samoei Ruto aende akae na bibi yake, watulie nyumbani. Hakuna kitu ya William Samoei Ruto amedeliver kwa hii Kenya hiyo 3 years. Kitu William Samoei Ruto amedeliver ni watu wetu kukufa na kuimpeach Gachagua peke yake na kufanya handshake na kuchukua pesa yetu kwenda kupeleka Raila Amolo Odinga aenda akang'ang'ania kiti ya EU tena akaanguka. Amefanyisha Raila kazi ngumu. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, muamuke. Sisi ndo tunatumiwa vibaya, watu wetu wanakufa ni Wakale wakufi. Mkale mgani amekufa? Si Wajaluo ndo anakufa, alafu wanadanganywa ati ukue kwa serikali ni bado unateseka uko hapa Jacaranda.
Yeah.
Mimi nataka niseme hivi. Sisi tumechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto. Raila alitupatia mzigo na hii mzigo imetuchokesha. Raila, hata sisi tungekuwa hapa tunaweza peleka William Samoei Ruto tungempeleka, lakini hatuna uwezo. Raila, chukua tu pesa ya William Samoei Ruto, lakini ikifika 2027 ruka William Samoei Ruto kuja tusaidie kupeleka yeye nyumbani. Asante.
Tieki tieki.
Kidero. Leo umelipa.